Ndugu mgeni rasmi, mafunzo haya tutakayozindua leo yatahusisha washiriki 711 kutoka kwenye taasisi 237. Mafunzo haya yanajumuisha makatibu wa bodi, wahasibu, maafisa mipango wanaohusika katika kujaza mikataba ya utendaji kazi. Mafunzo haya yanatarajiwa yanaanza hivi leo tarehe 17 Mei 2017 2021, lakini tunatarajia kuhitimisha tarehe 12 Juni 2021 hapa AICC Arusha. Ndugu mgeni rasmi, Ofisi ya Msajili wa Hazina imekuwa inaingia mkataba na wenyeviti wa bodi wa taasisi, wakala na mashirika ya umma kuanzia mwaka wa fedha 2014/15. Kwa mwaka huu wa fedha ambao tunaendelea nao, tumesaini mikataba na taasisi 230 kati ya 237. Lakini ukiangalia mwenendo wa utiaji saini kati ya msajili wa hazina na wenyeviti wa bodi katika kipindi hicho, na kama utaridhia, naomba nikupatie takwimu. Kwa mwaka 2014/15 tulisaini taasisi 13 tu, ambao ni sawasawa na 6% ya taasisi zote. Mwaka uliofuata tulisaini taasisi 24, kwa maana ile 15/16. Mwaka uliofuata 16/17 tulisaini kwa taasisi 31. Mwaka uliofuata 17/18 tulisaini taasisi 53, na mwaka 18/19 tulisaini taasisi 124, na mwaka 2019 na 20 tulisaini taasisi 207, na mwaka 2020/21 tumesaini taasisi 230. Ni wazi kuwa msajili wa hazina kwa maana ya ofisi tumefanikiwa kuhakikisha taasisi zinazingatia utiaji wa saini katika mikataba, lakini tunayo changamoto na ongezeko hili katika kufanya tathmini ya mikataba ambayo tunaingia. Zoezi hili linaendelea kwa mwaka wa fedha tunaozungumza. Ni matarajio yetu kwa mikataba ambayo tumesaini mwaka jana ile 207, tunavyozungumza tumeshapitia tayari mikataba 154, na tunatarajia itakapofika tarehe 30 Juni 2021 tutakuwa tumeipitia mikataba yote, at least kwa hatua ya awali, kwa ile desk review tutakuwa tumemaliza. Lakini ninapozungumza taasisi 40 tumeshazitembelea kwa wiki mbili zilizopita kwa ajili ya kufanya tathmini kule site, na tunatarajia baada ya mafunzo haya tutafanya performance audit. Lakini moja katika performance audit katika taasisi zingine 40 zitakazofanyika tofauti na zile 40 za mwanzo ambazo zimefanywa specifically ile utathmini ya mikataba, itajumuisha pia tathmini ya kupitia hati za mikataba ambazo tulisign kwa mwaka uliopita. Kwa hiyo tunachozungumza, desk review itakuwa inafanyika kwa taasisi zote ambazo tunaingia nao mikataba, lakini badala ya matokeo ya desk review itaweza kutusaidia kuweza kuona taasisi gani tunatakiwa tuzitembelee ambazo zinahitaji, zinaonekana aidha zina shida zaidi na kama tunavyozungumza. Kwa hiyo kwa mwaka huu kimsingi tutazitembelea taasisi jumla 80 site na 40 tayari tumeshakamilisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, tathmini ya mikataba iliyosaniwa kufanyika kama nilivyozungumza kwamba tumeshaifanya, na wakati tunaendelea kuifanya kuna maeneo kadhaa ambayo katika mikataba tulikuwa tunaangalia na tulikuwa tunazingatia. Eneo la kwanza lilikuwa ni sehemu ya masuala ya usimamizi wa fedha, ya pili ni usimamizi wa rasilimali watu, ya tatu ni huduma kwa wateja customer care, na ya nne na ya mwisho ni utawala bora good governance. Lakini tuligundua kwamba mikataba hii jinsi tulivyokuwa tunavyoendelea kuwa makini na kuona kumbe tukijaza itakuwa na athari aidha kwa taasisi ama wenye viti, Wengi walitoa maoni kwamba mikataba hii ilikuwa ya jumla jumla zaidi kuliko hivyo ilikuwa haikidhi matakwa ambayo tulikuwa tunatarajia. Kwa hiyo katika mwaka huu wa fedha 2021 tulipitia mikataba yote, kwa maana ile hati, ile template tulipitia, tuliweza kuangalia sekta gani inahitaji vigezo gani, na baadaye ya mapitio hayo na kuhusisha taasisi husika, tuliongeza kigezo kingine kimoja cha msingi kati ya vile ambavyo tulivyokuwa navyo. Kigezo hiki kinaangalia malengo ya msingi ya taasisi. Je, yanafikiwa, kwa maana ya core functions. Kwa hiyo on top ya yale maeneo manne ya mwanzo ya fedha, rasilimali watu, huduma za jamii, huduma za customer services na lile eneo la good governance, tumeongeza eneo ambalo unatathmini, je, taasisi hii inafikia malengo yake ambayo malengo ya uanzishwaji wake. Kwa hiyo hiki ni kigezo kipya na hiki kilitokana na maoni ya taasisi husika. Kwa msingi huo, hati ambayo itakuwa na wataipitia na itafundishwa kwa washiriki wote hawa ni mpya. Kwa hiyo washiriki ni matarajio yetu kwamba washiriki wataweza kujenga uelewa wa dhana ya mkataba wa utendaji kazi, kujenga uelewa juu ya umuhimu wa tija na utendaji kazi unaozingatia matokeo, kujenga uelewa juu ya vigezo vya utendaji kazi katika mikataba ya utendaji kazi kwa taasisi, wakala na mashirika ya umma, kujenga uelewa juu ya ufuatiliaji na tathmini ya mikataba ya utendaji kazi ya taasisi za kiserikali, kuwapatia ujuzi watumishi katika kuziwezesha taasisi za umma kujaza mikataba ya utendaji kazi, kufanya tathmini ya mikataba ya utendaji kazi na kuandaa taarifa ya robo mwaka, kubadilishana uzoefu wa utekelezaji wa mikataba ya utendaji kazi kutoka taasisi zingine, changamoto na namna ya kuzitatua, na mwisho kuandaa rasimu ya mkataba wa utendaji kwa kila taasisi kwa mwaka wa fedha 2021 2021 2022.
Pa kazi. Na mwisho ni kuagize msajili wa hazina, nenda kafanye tathmini. Nenda kafanye tathmini ya utendaji na ufanisi wa taasisi na mashirika ya umma ili uje na ushauri mzuri serikalini. Na katika hili uje na ushauri ambao ikiwezekana utapendekeza kufutwa au kuunganishwa kwa baadhi ya taasisi au kuanzishwa kwa taasisi mpya kama kuna haja na ulazima wa kufanya hivyo. Hii itasaidia serikali kubaki na taasisi chache ambazo zinaweza kuleta tija na kupunguza mzigo kwa serikali. Ndugu msajili wa hazina pamoja na washiriki wa mafunzo, ni matarajio yangu kuwa masuala niliyoainisha hapo juu yatafanywa kazi na taasisi zote na kuhakikisha mapungufu hayo hayajirudii tena katika taasisi. Ndugu msajili wa hazina, naelekeza ofisi yako kuendelea kubuni mifumo mipya ya usimamizi wa taasisi ili kuhakikisha kuwa zinabadili mitazamo na kwenda. Ndugu msajili wa hazina, ni matarajio yangu kuwa masuala niliyoyaainisha hapo juu yatafanywa kazi na taasisi zote na kuhakikisha kuwa mapungufu hayo hayajirudii tena katika taasisi zetu. Ninaelekeza ofisi yako kubuni mifumo mipya ya usimamizi wa taasisi hizi ili kuhakikisha kuwa zinabadili mitazamo na kwenda kwenye utaratibu wa utendaji wa kazi ambao unajali matokeo kuanzia mwaka wa fedha 22/23 Matokeo ya tathmini ya mikataba ni vizuri yawekwe wazi, ikionyesha taasisi inayofanya vizuri zaidi na ile inayofanya vibaya. Ndugu msajili wa hazina na washiriki wa mafunzo, mwisho kabisa niwaombe wenyeviti wa bodi na watendaji wakuu wa taasisi na mashirika ya umma kutekeleza majukumu yenu kwa misingi ya utawala bora, kwa maana ya kuzingatia sheria, sera, kanuni, taratibu na miongozo mbalimbali na kushirikiana vema na ofisi ya msajili wa hazina. Kwa kufanya hivyo, ni imani yangu kwamba kila mmoja wenu atawajibika ipasavyo kwa upande wake na hatimaye kuongeza tija na ufanisi katika mashirika mnayoyasimamia. Ndugu msajili wa hazina na washiriki wa mafunzo, baada ya kusema hayo, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, ninapenda tena niwashukuru kwa dhati kabisa kwa mwaliko huu na kujumuika nanyi katika tukio hili muhimu la kihistoria. Sasa ninatamka rasmi kuwa mafunzo ya mikataba ya utendaji kazi kati ya ofisi ya msajili wa hazina na bodi za wakurugenzi na taasisi na mashirika ya umma yamefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tasty Aroma, mchele mzuri, msafi na unaonukia. Unapatikana maduka yote Tanzania. Piga namba 0755017073 popote ulipo, nyumbani au dukani. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.